Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 9, somo lisemalo jinsi ya kudumisha uadilifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa asubuhi nyingine tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Warumi 6 mstari wa 11 na 12. Baadhi ya watu wanaichukulia dhambi kuwa jambo dogo sana kiasi kwamba hawana ulinzi dhidi ya utendaji wake na matokeo yake. Ikiwa unafikiri kwa kitambo kwamba Mungu ataishughulikia dhambi si kwa uzito mkubwa, au atafanya uwezekano au kutoa msamaha ili kwamba uendelee kutenda dhambi na roho kutokuhukumiwa kwa adhabu kwa ajili ya kufanya hivyo, umewekwa chini ya udanganyifu mbaya sana wa Shetani. Uvunjaji wowote wa makusudi ya sheria ya haki ya Yehova huifungua roho yako kwa uvamizi mkamilifu wa Shetani. Unapopoteza ufahamu wa uadilifu wako, roho yako inakuwa uwanja wa vita kwa Shetani. Unakuwa na mashaka na woga kiasi cha kutosha kupoozesha nguvu zako na kukufanya uvunjike moyo. Kumbuka kwamba jaribu si dhambi. Kumbuka kwamba hata iwe hali ya kujaribiwa vipi ambayo mtu anaweza kuwekwa, hakuna kitu kinachoweza kudhoofisha nafsi yake ili mradi tu hajasalimu amri kwa majaribu, bali kudumisha uadilifu wake mwenyewe. Mambo yaliyo ya muhimu sana kwako binafsi yanakuhitaji wewe mwenyewe kuyatunza. Hakuna mtu anayeweza kuyaharibu bila idhini yako. Majeshi yote ya kishetani hayawezi kukudhuru isipokuwa umefungua roho yako kwa hila na mishale ya shetani. Kuharibiwa kwako hakuwezekani mpaka dhamiri yako iridhiwe. Ikiwa hakuna uchafu wa akili ndani yako, uchafu wote unaokuzunguka hauwezi kukuchafua wala kukunajisi. Uzima wa milele ni wa thamani ya kila kitu kwetu, au haufai kitu. Wale tu wanaoweka bidii ya kudumu na bidii isiyochoka na shauku ya kina inayolingana na thamani ya kitu wanachokitafuta watapata uzima ule unaopimwa kulingana na uzima wa Mungu. Tunao mfano wa Adamu na Hawa mbele yetu, na matokeo ya kosa lao yanapaswa kuiongoza kila roho yetu kuepuka dhambi. Kuichukia dhambi kama kitu cha kuchukiza mno na kuhisi. Katika mtazamo wa mateso ambayo dhambi ina uhakika wa kuweka, Kiasi kwamba ni heri kupoteza kila kitu kuliko kuiacha hata amri ndogo ya Mungu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo jinsi ya kudumisha uadilifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tuichukie dhambi kwani inatukosesha uadilifu wako. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.